Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli, kwanza tunapongeza mahakama kwa kumpatia ushindi mama yetu Nuru Jezan kwa kushinda benki hii ya DTB ambayo ndiyo benki ya dunia tuseme, kwa sababu iko worldwide, benki ya dunia. Kwa hivyo huyu mama amepigania siku nyingi sana jambo hili la hii benki kumdhulumu haki yake, lakini tunaona sasa hii mahakama imesimama na Mama Nuru Jezan kidhati na kutaka kujua ukweli wa mambo kwamba mama huyu ametutia moyo sisi wakereketwa kwa ushindi huu kwamba wiki inayofuata inshallah wananchi wa Mombasa County kwa mara ya kwanza benki hii ya dunia DTB kushindwa na huyu Mama Nuru Jezan, na kutaka kujua ukweli wa mambo. Wakuu wa benki hii wiki ijayo watakuwako ndani ya mahakama yetu kutoa ukweli wa mambo, kwa sababu kama hawatahudhuria basi itabidi wapewe warrant of arrest na benki hii itajipata matatani. Kwa hiyo sisi tunawaomba nyote wananchi wa Mombasa County, kwa vile tulikuwa tunapigania mama huyu mjane haki yake, na haki yake inshallah na upenda Mungu ataipata. Tumeona viongozi tofauti tofauti ndani ya Mombasa, wale walikuwa wakisema wao wametable hii ndani ya bunge, kumbe hivi wapigania mayatima, wapigania wajane. Huyu mjane Mama Zamzam ameshindwa kumpigania Mama Nuru Jezan, lakini kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah haki imesimama. Na inshallah next week jamanini, tujitokezeni kwa wingi na kuonyesha benki hii ya dunia watu wanapinga dhulma kwa benki kama hii ya DTB. Kwa hiyo ndugu yangu Bob Marley, kwamba lazima watu wajitokeze, tunaomba wajitokeze kwa wingi katika mahakama kupatikane ushindi wa Mama Nuru Jezan, kwa sababu mama huyu anaangalia mayatima, anaangalia wajane, lakini cha kushangaza Mama Zamzam ameshindwa kusimama na Mama Nuru Jezan. Lakini angalia mahakama Na dada yetu Miraja alipeleka msukumo ndani ya bunge. Tunampongeza kidogo Mama Miraji kwa sababu yeye hatukutarajia, lakini Mama Zamzam nilipomhoji mimi Mama Zamzam akasema mimi ni statement gani umeitoa? Leo mama huyu yuadhulumiwa mjane, wanazungumzia masala ya Gachagua. Mama Nuru Jezani amekushinda ya Mama Nuru Jezani. Fanaleki jamani, Uislamu sio hivyo. Uislamu ni kupigania haki, Bob Marley. Lakini huyu mama ameshindwa kupigania haki ya mwanamke mwenzie Mama Nuru Jezani. Kwa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wiki inayofuata Mama Nuru Jezani atapata haki yake ndani ya mahakama yetu kupigana vita vikubwa sana na benki hii ya dunia ya DTB. Kwa hiyo na wakuu wa DTB kama hawatajiwasilisha katika mahakama watapewa warrant of arrest. Kwa hiyo tunapongeza mahakama kwa kupigania haki ya huyu Mama Nuru Jezani. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mama Nuru Jezani atapata haki yake. Haiwezekani wakfu afufuke ende akaandikishe pesa, atoe pesa. Imekuwa ni majini haya basi. Hivi havingii akilini jambo kama hili. Kwa hiyo ndugu zanguni, next week watu wajitokeze kwa wingi kwenda kumpatia sapoti Mama Nuru Jezani. Na huyu mama wala hatachoka kusaidia mayatima, wajane, kama vile wengineo tumeona ndani ya bunge akizungumza masala ya mayatima, majane, wajane, lakini wao hawasaidii lolote. Leo kina mama zetu wanazunguka mayatima, wajane wanapata tabu ndani ya mji huu, na wao ni viongozi wa majina makubwa makubwa ya Kiislamu, wala hawasaidii wajane. Kesho mmejiwekea nini? Nikimalizia, wale wote waliopigania haki kwa Mama Nuru Jezani, Mwenyezi Mungu atawalipa. Lakini tunawaambia wale viongozi walikuwa wakipeleka masala ya Mama Nuru Jezani hivi hivi, Yesu pia alisema kwa Mwenyezi Mungu kwamba niondolee kikombe hiki mbele yangu, Na Mwenyezi Mungu na hawa Mungu tunakuomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu umuondolee Mama Noor Jeizan watu kama hawa mbele yao, mbele yake. Umuondolee watu kama hawa ambao wasimami na dhulma, uwaondolee. Kwa hiyo tunakuomba Mwenyezi Mungu Mama Noor Jeizan apate haki yake na yeye roho yake asaidie wajane na mayatima. Lakini kuna kina mama ambao ni viongozi wamebeba majukumu kesho kwa Allah ya kutetea watu kama hawa, wameshindwa na majukumu haya. Inshallah Mwenyezi Mungu uwaendeleze hivyo hivyo, wasiwatetee wajane wala mayatima watu kama hawa, lakini ndani ya bunge uende wakazungumze. Inshallah Mwenyezi Mungu, next week jamanini, tujitokezeni kwa wingi, kwa wingi, tupigane na benki hii ya dunia, tumpatie ushindi dada yetu Mama Noor Jeizan inshallah.